Ya kwamba mwanajeshi kamili mara nyingi huwa anafia vitani. Huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo, kwa sababu unapokuwa mwanajeshi siku zote unakuwa umesaini kifo kama tulivyoongea. Isipokuwa kwa bahati mbaya sana huko Afrika kwetu huku ni amani amani kidogo kama mbinguni, lakini mataifa mengi ya Afrika hayaingii sana vitani kama ilivyokuwa Mashariki ya Kati, maana kule ndio vurumai. Tangu tumeanza kujitambua ni vurumai kule. Na ukienda Amerika Kusini huko, wao muda mwingi wako bize na magenge ya magaidi, wanajeshi wako bize na magenge ya magaidi. Lakini mwanajeshi anapokuwa vitani, anapokuwa amevaa zile jezi za kijeshi, maanake ni kwamba huyo mwanajeshi amesaini kifo, amesaini kufa. Tena wanasema kwamba anaweza hata akawaua wazazi wake, anatakiwa awe na ujasiri wa kuwaua hata wazazi wake pale ambapo mambo yanapokuwa au wazazi wake wamevunja ama wameenda kinyume na sheria za nchi husika. Sasa huko nchini Ukraine huko kuna wanajeshi, ni kamandi moja hapo, maana kamandi zinakuwa nyingi. Lakini kamandi namba 189 ambayo iko huko nchini Ukraine vitani, ndio walitoa kauli ya kwamba wamechoka kupigana, wamechoka vita. Kwa sababu wametumwa kule kama vile wametumwa. Ni ile kauli ambayo nimekuwa nikizungumza Mwakilembe ya kwamba mbuzi wa kafara. Hata mwanzoni kabisa nilikwambia wazi kwamba Zelensky ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Kwa sababu kuna moja ama nyingine, ndugu yangu Mwakilembe, huu ni ukweli ambao haupingiki na wanaufahamu hata wao wenyewe kwamba hakuna na hakukuwahi kuwa na taifa ambalo liliweza kuingia Moscow, ambalo liliweza likaingia Moscow likashinda.
Kumbuka.
Ni mtu mmoja ambaye alijaribu, mtu mmoja ambaye ni mmoja tu ambaye alijaribu katika historia ya dunia. Mwakilembe, historia ndivyo inatufundisha hivyo. Mtu aliyejaribu kuingia pale Moscow kidogo aliingia Moscow, lakini hakurudi salama na hakufanikiwa kuondoka na Moscow, na hakufanikiwa isipokuwa alipoteza wanajeshi wengi sana kama 700,000 hivi Mwakilembe. Kwa miaka hiyo namzungumzia Napoleon Bonaparte, binadamu pekee aliyewahi kumteka papa, binadamu pekee aliyewahi kutawala Ulaya isipokuwa Uingereza, binadamu pekee ambaye alivamia alienda mpaka Urusi, mpaka Moscow. Na kwa kweli Mwakilembe, wananchi wa Urusi waliingiwa na wasiwasi, waliingiwa na wasiwasi sana kuona Bonaparte amechomoza ameingia mpaka Moscow, waliingiwa na wasiwasi sana, ikabidi wachome mji wao Moscow nzima. Yaani kwa mfano Mwakilembe Kenya avamie aje Arusha, akute Arusha nzima inawaka moto, au Dar es Salaam ile Malawi aseme aje, au Msumbiji wakute da yote inawaka moto. Kuna makala nimeandika sema the burning of Moscow. Nini kilisababisha Warusi wakachoma mji wao kipindi ambapo wanavamiwa na Bonaparte? Ni mbinu za kivita. Warusi watu ambao ni jasiri mno, kwa hiyo sio watu wa jana wala wajuzi, wanajielewa na waogopi vita. Wanaokimbia kimbia wale Mwakilembe kwenye msafara wa mamba Kongo, kenge huwa hawakosekani. Kenge huwa hawakosekani kwenye msafara wa mamba. Kipindi Urusi ametangaza mobilization, wananchi wajitolee, nadhani zaidi ya wananchi nadhani kama 10,000 hivyo walikimbia ile nchi, wakimbilia Ulaya. Yaani wao sio wazalendo, wanakimbia kwamba hawako tayari kwenda kuisaidia nchi yao, kwa sababu Vladimir Putin ni mtu mkubwa, sio mkubwa wa umbo, ni mtu mwenye busara na hekima zake. Akawaambia, nyie wote ambao mmekimbia nchi, rudini tu nyumbani, msiogope, na hakuna mtu yoyote atakayefunguliwa kesi yoyote ile, rudini nyumbani wote. Baada ya Ulaya maisha kuwa magumu, asilimia kubwa wa Warusi waliokimbia nchi yao warudi wakarudi na Urusi kwao tena. Kwa Mwakilembe, Zelensky, wale wote ambao nchini Ukraine wamesema kwamba sisi tuko huku vitani, tumetelekezwa, tumegezwa kuwa ni nyama ya kusaga, hatuna hamu, tunakufa kama kuku. Wale sio wanajeshi. Wale Mwakilembe sio wanajeshi.
Sio Ni nani sasa?
Wale ni mamluki.
Ni okay.
Mwanajeshi kamili aliyefundishwa vita, aliyefundishwa uzalendo, aliyefundishwa kupambana, mwanajeshi kamili hawezi kulalamika kama ametelekezwa, hawezi kulialia na kupiga ukunga, hawezi. Ukishasainiwa wewe ni mwanajeshi, ni mbele mbele yao, nyuma mwiko. Yaani mbele mbele yao, nyuma mwiko. Kufa, yani wewe kufa jambo la kawaida. Mwanajeshi Mwakilembe haogopi kufa. Hasa wale ambao wamelalamika nchini Ukraine ya kwamba oh, tumezidiwa, tumetelekezwa, tunakufa kama kuku, wao sio wanajeshi, ni mamluki ambao, na pia vile sio mamluki pia, ni wale vijana ambao wameokotwa mtaani, wavuta bangi, walaunga, mashoga. Mwakilembe zaidi ya mashoga 50,000 wako nchini Ukraine.
Okay.
Zaidi ya mashoga 50,000 wako nchini Ukraine, wamekwenda kumsaidia ndugu yao, mashoga 50,000 kupigana vita. Hata shoga wanapopeleka vitani wategemea nini? Wamevaa gwanda za kijeshi lakini ni mashoga. Ndio wao ambao mwisho wa siku wanalalamika kwamba eti imepanda imeshuka, sisi tumezidiwa huku, hao sio wanajeshi. Lakini wakati mwingine tusiwalaumu sana. Vita si lele mama nyamaza mwanangu, hapana. Vita huwa ni vigumu sana Mwakilembe. Nakumbuka mwanzoni kabisa vita vilivyoanza hapo nchini Ukraine, mwezi wa 7 mwezi wa 8, kuna baadhi ya wanajeshi walilalamika Bakhmut kule, na baadhi ya makamanda walilalamika kabisa kwamba huku tumepelekwa kifo, tumesogezwa kwenye kifo huku kwa sababu ya poor supply of the weapons. Kunapokuwa na poor supply ya weapons, lazima wanajeshi walalamike. Umewapeleka wanajeshi vitani, wako front line, mstari wa mbele, alafu silaha hawana, chakula hawana, manesi, madaktari, ulinzi hawana, wanakufa tu. Lazima walalamike pia. Hata uwe mwanajeshi mwenye roho ngumu kiasi gani. Nimekumbuka Mwakilembe, nimekumbuka wanajeshi wa Afrika. Cha Afrika mnajifanya na roho ngumu nye. Mnajifanya mna roho mbaya, si ngumu. Mnajifanya na nyinyi mnapaka paka matope usoni, mnajifanya na nyinyi mna roho ngumu. Kaka nani Cameroon hapo? Cameroon hapo. Sijui Mwakilembe ilikuwaje bwana. Sijui nini kilitokea huko Nigeria. Si kwa bahati mbaya Boko Haram wakaingia huko.
Nani wakaingia?
Boko Haram. Sio ilikuwaje wakajikuta wamevuka mpaka wameingia
Cameroon.
Cameroon. Si wanajeshi polisi, si ndio polisi wale Mwakilembe, si wanajeshi wa Cameroon wakajifanya wanataka si watambushi. Wale wanajeshi wa mpaka wanaenda mipaka wale. Waliona Boko Haram wanakuja huku Cameroon wakakimbia. Hawakujulikana walipo, sio walipatikana, sijui walikimbilia wapi. Walikimbilia msituni. Wamewakimbia Boko Haram. Kuna siku nilikwambia Mwakilembe makundi haya. Makundi haya. Al-Shababu sawa. Hamasi sawa. Hezbollah hawa. Al-Nusra Front unawaona. IS Islamic State kwa ujumla wao, Al-Qaeda, Janjawidi. Janjawidi ndio wanaosumbua hapo Sudani mpaka sasa, Sudani Kaskazini hapo. Umeona? Maimai, Seleka, Anti Balaka, nenda Mozambiki kule. Nenda hawa Lord Resistance Army, sawa? Nenda hawa wanamgambo hawa Mwakilembe. Shughuli yao huwa ni ngumu sana. Ndio maana sasa hivi shughuli yao ni ngumu. Nimekumbuka pia Kongo, jeshi la Kongo wanasema oh, sisi tutalinda nchi yetu, sisi tutalinda nchi yetu. Wanamsukumia madongo Kagame, Kagame wewe, Kagame, lakini hawaendi kupambana na M23. Walienda siku moja, walikimbia wote. Mwakilembe ni kwamba kitu kimoja, wakati mwingine vitani wanajeshi hao hapo vile vile Mwakilembe, uwezo wa wanajeshi wa Urusi na uwezo wa wanajeshi wa Zelensky ni tofauti. Wanajeshi wa Urusi wana uwezo mkubwa zaidi kuliko Zelensky. Ile life span, nguvu ya mapambano, uwiano wa wanajeshi wa Urusi na Ukraine tofauti. Wanajeshi wa Urusi na Ukraine, unajua Ukraine wanaweza kafa 20, Urusi wakafa watatu. Wanaweza kafa 50 Ukraine, Urusi wakafa 4. Uwiano ni tofauti.
Mbinu za kivita ni tofauti. Wakati mwingine unaona mtu kama amefundishwa kabisa, yeye ni mwanajeshi, kumbe ni mdebwedo, kumbe ni midosho, kumbe ni mlamba nini sijui.
Mm. Mm.
Niulize sasa, mtu ambaye amefundishwa kilemborembo tu, so Ukraine hajawahi kuingia vitani, ndio mara ya kwanza anaingia vitani na Urusi, taifa kubwa yenye nguvu duniani, na hawezi kushinda.
Mm. Mhm.
Mwisho wa siku wanavyoingia kule kwenye front line, wanakutana kipigo ambacho cha kawaida, kipigo cha mwizi, kipigo mwizi nazungumzia.
Mm.
Wanakutana mambo ya mpekeche mpekeche, sio angani, sio ardhini, mpaka wachawi wapo. Mwisho wa siku lazima wapige ukunga tu Mwakilembe, lazima walie, lazima walie.
Mm. Mm.
Kuna hawa mamluki wengi ambao wametoka Lithuania huko, Estonia, Poland, si wapi, wakasema tunakumsaidia Zelensky. Wamefika pale, wamerudi nyumbani kwao, wamerudi kukaa na wake zao, na waliambiwa nyie mnaokimbilia huko ni bora muende mkakae na wake zenu, huku ondokeni.
Mm.
Wamesimulia wenyewe, wamesimulia.
Mm.
Haya, wale vijana ambao walikuwa wanakamatwa kamatwa huko mtaani huko Odessa huko, Zaporizhia huko, wanakamata vijana mtaani wote waende vitani, wanafundishwa wiki mbili, wamepeleka fronti.
Mm.
Hao ndio wanaolia kwamba huku tuliko hali mbaya, tunasagwa kama nyama, vita si mama, Urusi sio mwenzako.
Mm. Mm. Okay.
Nisiongee sana Mwakilembe.